Kikubwa zaidi kwa mchezo siku ya kesho itaweza kuamuliwa hususan katika eneo la katikati kama alivyotoka kusema hapo Charles Boniface Mkwasa, na yeye pia yuko nyuma katika eneo la kiungo. Kuna mtu kama Faisalum, kuna Abdulaziz Makame ambaye yuko bora, kuna Deus Kaseke, Mohamed Banka, kuna Papy Kabamba Tshishimbi amemuongeza pia Haruna Niyonzima. Lakini ukienda pia kwa klabu ya Simba kuna Brazil Fraga, Mzamiru Yasini, Clatous Chama, Deo Kanda, Francis Kahata na Mohamed Shiboub ambao hao wote watakuwa wakiweza kuunda eneo la katikati. Na Simba ukiangalia chini ya kocha wao mpya, kocha amekuwa akibadili wachezaji mara kwa mara kuanzia alivyoingia katika kuchukua nafasi ya kocha katika klabu ya Simba, akiwa anajaribu kupata first 11 yake. Mara nyingi amekuwa akifanya sabu kuwapa wachezaji nafasi ili kujua nani bora zaidi na nani ataweza kufiti katika nafasi zake. Lakini kwa siku ya kesho naamini kuwa atakuwa amechagua chaguo la wachezaji ambao hawatamuangusha katika mchezo wa siku ya kesho, huku mwenzake Mkwasa yeye amekuwa ni bora zaidi na anaifahamu ligi yetu, anaifahamu pia Simba, tofauti na Van de Broek ambaye ni mgeni, haifahamu Yanga, amekuja miezi hata mitatu bado haijaweza kuisha, bado yuko anasoma tabia za wachezaji na kuweza kuwafahamu uwezo wao. Pia hilo linaweza likamgharimu, lakini atabebwa zaidi na uzoefu wa wachezaji hususan katika eneo la katikati ambao kwa siku ya kesho tunatarajia kuona ndo likiamua matokeo ya dabi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.